Maboys wa other areas wasikuwe tu wanaangalia wasichana wa hizo area zingine. Pia wasiseme ati hawatutaki sisi ati kwa sababu place yenye tunaishi ni insecure. Kwa sababu place tunaishi ni insecure. Tunaishi hii place si insecure, everything iko sawa. So venye mnaweza kuwa mkienda South C kukatia dem, that is the same way mnaweza kuwa mkikuja Huruma kukatia madem. Plus boy mwenye anaishi huku ati akiambia dem wa Eastleigh akuje huku, ati dem anakataa. Reason ati huko ni insecure, huko ni cheap, hiyo place si poa. Hapana, cheap ni wewe. Place yenye mtu anaishi huwezi sema ni cheap. Plus hiyo ni life yenye mtu, life unajua ndio inakupeleka mahali kama hapo. My name is Sahara Mohamed. Nakaa Huruma. Life ya Huruma in general naweza sema ni cheap. Because tuseme in terms of food, manyumba, vitu mob tu ni cheap. Alafu people wana relate, watu wana relate pamoja. Ukwe, unajua huku kuna watu wengi wanaishi like Waborana, Wasomali, Waburji, Wajaluo, Kikuyu, like all ethnics wote wanaishi hapa. So watu tu wana relate vizuri na kuna na history ya ati insecurity in Huruma. By the way, mimi sijaijua mbona watu husema kuna insecurity. Hakuna insecurity hapa Huruma. Security iko poa, hata like the whole day mtu anatembea tu vizuri, hauibiwi kitu yoyote. Usiku ya usiku hata kuna watu wanahonga nje. Plus watu wenye wanafanya kazi, mtu anaamka saa 9 za usiku, saa 10 na anaenda job na hakuna kenye anaibiwa. Sa what is the reason yenye mtu husema ati Huruma ni insecure? Nimekaa huku sana na nimeona intermarriage huwa zina happen. Kuna wenye wana marry outside na kuna wenye marry within. But sasa recently kenye imekuwa ki happen, okay, for the last tuseme 3 mpaka saa hii years, 3 2 1 0 years wamekuwa ki intermarry from just here. Like mse wa Huruma na marry mtu wa Huruma tu hivyo. So unajua mapenzi ni kikohozi, kila mtu unapenda huyu leo, kesho ushaenda kupelekea mzazi juu mzazi wako pia ananijua, unaona? Sasa kama mzazi wako ananijua, anajua tabia yangu na amejua nikiishi huku, so hiyo ni easy anikubali kuliko mtu huko nje anaanza kutafuta story yake, background nini. Plus mzazi anatakia mtoto wake mazuri, so utataka tu mtu mwenye unamjua vizuri ndio amuoe.
And wewe mwenyewe ungependa kuolewa na mtu ambaye anaishi upande hii?
Singependa kudisclose hiyo lakini
Just opinion.
okay, mi siwezi penda kuolewa na mtu ako huku. One thing, nimeishi huku. So pia mimi like singependa ni mimi mwenyewe nikiolewa ati niishi huku. Juu mostly wenye wanaolewa within huku wanaishi tu huku. So mi singependa kuishi huku.
And watu ambao wangependa kuja kuishi upande hii, ungeambia nini?
Wow, watu wakuje kuishi huku. By the way, kila mtu ako welcome kwa sababu huku hivi we are just friendly. Unapata huyu msee unakuja tunamsalimia, like hakuna ile ubaguzi, unaona? Tuseme ka place, okay, naweza kuwa nimetumia Eastleigh sana but sorry to watu wa Eastleigh, watu kama Eastleigh hivyo like ni very hard to mtu anataka tu, kuna ile story ya ukabila, unaona? Lakini hapa tumeishi watu wenye kabila mob, so hakuna ile ati huyu ni wa kabila yangu, ni wa kabila yangu, hapana. So kama mtu anataka kuishi huku, you're just free, just welcome, because pia manyumba ni cheap. Mtu akuje tu aishi.
What is more unique about this place?
More unique, iko na wasichana warembo. That is the most unique thing. Sisi ni warembo by the way, na haturingi.
Sasa nyinyi,
Okay. Hatusema tuko expensive because tumezoea kula avocado za 5 bob, tumezoea nyanya za 3 10, so tuko that expensive. Unaona watu kama wananunua maybe mboga ya 500 ndo wanaweka mali. Sisi mboga ya 20 ya 50 imetutosha. Familia ni watu wa 5 people na lakini 50 bob inatosha tu vizuri tunakula. So we are not that expensive. Okay, we are not expensive actually.
and do you think wasichana wa huku ni warembo kuliko wa Eastleigh na wale wa South C?
Definitely. Hiyo nani kitu naweza sema kwa sababu sisi watu wa huku watu jipaki paki like okay. Nisikuwe tu watu wa Eastleigh, watu wa South C siku wameni misunderstand, but watu huko like they wanapenda ku, can I say, ku bleach, kitu kama hiyo. Lakini huku mafuta na lotion imetutosha hadi kwa uso. Tunaoga na sabuni ya Menengai. Yeah.
Okay, watu husema kwamba wasichana wa hii area hawajui Kisomali. Hebu say hi kwa Kisomali.
Hai kwa Kisomali.
Like wakiwa general ama mtu mmoja ama watu wakiwa wengi hivyo.
Wewe mwenyewe nataka uambie kwamba hawa watu wasichana wa huku wanajua Kisomali.
Okay. Sawa, sisi tunajua Kisomali. Ma fiican tihiin. Huruma imaada. Waan soo dhaweynaynaa kulligayna insha Allah.